Kwa mgao sasa,
Data ya hivi majuzi ya shirika lisilo la kiserikali la Africa Healthcare linalotetea huduma za matibabu ya wenye virusi vya ukimwi nchini inaonyesha kuwa miongoni mwa watu 80,000 walioambukizwa kati ya mwaka 2010 na mwaka huu, takriban 24,000 ni vijana wa umri kati ya miaka 19 na 24.
kwa sababu mama wengi kawaida wakiwa wajawazito wana
Huku kiwango cha maambukizi kikisemekana kuwa asilimia 2.2, shirika la AHF limebainisha kuwa kaunti zinazoongoza kati ya idadi kubwa ya maambukizi nchini ni Turkana, Homa Bay, Kisii, Murang'a, Nairobi, Makueni, Taita Taveta, Mombasa, Kilifi na Kwale.
out of those 48 children,
Shirika hilo pia lilifichua kuwa baadhi ya sababu za ongezeko la maambukizi nchini ni ukosefu wa elimu, unywaji pombe, kutotumia kinga wakati wa kufanya mapenzi, vijana wadogo kujihusisha na ngono pamoja na kushiriki mapenzi na wapenzi wengine.
miwili mitatu sasa tumekuwa na upungufu wa zile zinaitwa test kits. Kwa sababu ya upungufu wa ufadhili, test kits ambazo zilikuwa zinaletwa katika nchi zimepungua kwa taslimu ya kama 60%. Na kwa hivyo zile chache ambazo zinapatikana pale hospitalini tumeanza kuzifanya kwa mgao sasa. Mgao huu unamaanisha tunaziweka kando kwa ajili ya mama wajawazito, kwa ajili ya watu ambao ni sex workers, kwa ajili ya watu wanaojidunga dawa na watu ambao wanaweza kuwa wamefanyiwa dhuluma ya kingono.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la AHF, asilimia 8.6 ya jumla ya maambukizi yaliyogunduliwa yalikuwa ya wanawake wajawazito na visa vya mama kwa watoto wakati wa kujifungua.
Hizi kati ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto bado yako pale more than 8.7% katika nchi. Tukikumbuka katika kuna kaunti fulani ambazo maambukizi yako juu, Mandera ikiongoza ikiwa na 38%. Mama akiwa mjamzito kama ana HIV wanaambukiza watoto zaidi ya 38%.
Ripoti pia ilifichua kuwa sababu nyingine za kuongezeka kwa maambukizi ni kukosa ujuzi wa afya ya uzazi.
Stigma is less there. Then from there we
Kulingana na shirika hilo, huku mikakati ikiwa imewekwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, serikali imeomba kupunguza ushuru hasa kwa bidhaa zinazotumika kama kinga kama vile mpira ya kondomu nchini na pia kuzidisha usambazaji wa bidhaa hizo kote nchini.
out of those
Gertrude Burgay, K24, Nairobi.